Huwa leo uko na mimi Kisa Mwepiana, na moja kwa moja tunaanzia jijini Arusha ambako tunaelezwa kuwa sakata la uamuzi la uongozi wa jiji la Arusha kuwanyang'anya wapangaji wajenzi vibanda vyao vilivyopo katika eneo la stendi ndogo na kuwamilikisha wapangaji wadogo limechukua sura mpya basi, na baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gambo kuingilia kati na kutoa agizo mara moja la kusitisha mpango huo mpaka pale utaratibu mpya utakaolinda maslahi ya wapangaji wajenzi utakapotolewa. Moja kwa moja tujiunge na mwandishi wetu Jamila Omar kutoka jiji la Arusha.
Uongozi wa jiji la Arusha ulifikia uamuzi huo kwa kile ulichodai kuwa wapangaji wajenzi walikuwa wakitoza kodi kubwa ukilinganisha na gharama halisi wanazolipia halmashauri. Uamuzi uliozua vuta ni kuvute, ambapo wapangaji hao wanalifikisha swala hilo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Kama amejenga amefanya biashara wakati wote huo na halmashauri mlikuwepo, hamjampa nafasi ya kurudisha jasho lake, mnamnyang'anyaje? Nendeni mkakae mkatengeneze utaratibu gani mzuri ili waliojenga vibanda wabaki kufanya biashara na mapato serikali ipate.
Wakitoa shukrani zao mbele ya kiongozi huyo, baadhi ya wapangaji hao wanamshukuru mkuu wa mkoa wa Arusha kwa uamuzi wake na kusema kuwa wamezingatia haki yao ya msingi.
Lakini haya uliyoyasema leo nitalala usingizi mnono sana. Kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba nendeni mkalale usingizi, mimi naanza sasa hivi nikifika tu nyumbani.
Nilikuwa sijui nitawapeleka wapi, mapacha nimeachiwa, wamefaulu, wamepata divisheni 1 wawili. Nilikuwa sijui nitawapeleka wapi jamani. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa. Kibanda nilishaletewa barua kwamba hakinihusu tena. Mume wangu anajenga, analeta mchanga, analeta maji, stendi ndogo, mimi nikiwa mke wake.
Na je, ni nini kauli ya awali ya meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa mpango huo uliositishwa na mkuu wa mkoa?
Viongozi wa mkoa huu wapya waliokuja hawaendani na falsafa ya Mheshimiwa Rais ya kuwaokoa watu wa hali ya chini. Tumeelekezwa na mkaguzi mkuu wa serikali CAG kwamba tunapoteza bilioni 2 milioni 167 kwa mwaka kwa madalali, wakati hizo hela hakuna mtu anafaidi kwenye jiji.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.